Weekend hii Rapcha ameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Story Nyingine. Ni freestyle. Freestyle ikimaanisha kwamba ameimba vitu mbalimbali, mada tofauti tofauti, ndio maana huwa inaitwa freestyle. Katika ngoma hii hapa utasikia aliwataja na kuwatolea povu ni pamoja na BABUTALE, Young Lunya vile vile, lakini kwa mbali kuna Dizasta pamoja na wengine. Sasa nitakueleza mashairi tata katika ngoma hii. Tuanze na issue ya BABUTALE. Kwa nini Rapcha amemwaddress BABUTALE? Kitu gani kimemkera? Sasa ukiangalia cover ya ngoma yenyewe utaona kwamba ame screenshot comments za Instagram za watu mbalimbali. Utamwona Dayo ameandika asante mheshimiwa, utamwona Lukamba kaweka fire, Platform kaandika shukrani mheshimiwa. Alafu kuna comments ya mtu mwingine, Rapcha sio chipukizi bana. Mwingine anasema Rapcha ni mwaka jana, unachanganya mambo. Mwingine anasema mheshimiwa, pesa una kama vile zibwa hivi, labda ilikuwa tusi, anza kutafuta akili. Mwingine anasema Rapcha sio wa kuwekwa na kina Abi wewe. Unaona? Alafu mwingine chini amecomment akisema Rich Breeze anasema wewe mzee hovyo sana. Unaona kwa nini hii hapa imekuwa hivi? So hivi karibuni BABUTALE alitoa orodha ya wasanii ambao wanasema ni promising artists wanaochipukia ambao watafanya vizuri, zile orodha zake zile. BABUTALE top 10 promising artists. Namba 1 akamweka Mavokali, 2 Sarafina, 3 Platform, 4 Dayo, 5 Kontawa, 6 akamweka Rapcha, 7 D-Voice, 8 Abby Chams, 9 Big Y, 10 Lukamba. Halafu akaandika kwamba huu ni mtazamo wake, Masela msiweke chuki. Sasa unaona comments hapa zile zile ambazo amezi screenshot katika cover lake, kama ya Lukamba, kuna ya Dayo, kuna ya Platform na wengine. Wakazi akacomment hapa akasema Sarafina hadi ameshashinda tuzo kwa kazi za mwaka jana, naye unamweka kama anayechipukia mwaka huu. Hamisi kweli. Hii hapa sasa imemkera Rapcha. Imemkera Rapcha kwa sababu Rapcha kwa sasa sio msanii chipukizi tena, hauwezi mweka katika orodha hii. Of course, katika orodha hii hapa kuna wasanii ambao kwa kweli hawapaswi kuwa hapa. Mtu kama Sarafina tayari mwaka jana alikwisha tajwa katika kipengele cha msanii chipukizi na akashinda. Rapcha mwenyewe alitajwa katika tuzo za muziki za mwaka jana akashinda kipengele cha msanii chipukizi. Sasa imepingwa sana hii orodha yake. Miongoni mwa watu ambao wamekasirika ni Rapcha mwenyewe, ambaye ndio maana akaamua kutoa huu wimbo ambao ni freestyle story nyingine.
Respect yote nina end kwa kushinda race, wakati BABUTALE yuko Insta na ni disrespect. Street kuna wana wananisikiza kama president and dead president.
Anasema respect yote na earn kwa kushinda race, kwamba heshima yote anaipata kwa kushinda mashindano au mbio. Wakati BABUTALE yupo Insta anani disrespect, street kuna wana wananisikiliza kama president. Kwa hiyo sasa hapa anazungumzia kitendo cha BABUTALE kumweka katika orodha ya wasanii promising artists wanaochipukia, wakati tayari Rapcha anajiona kwamba ashavuka katika hiyo level. Hiyo level ni ya watu wengine kabisa, sio yeye. Kwa hiyo hii hapo ni kama amemkosea heshima. So anaposema kwamba wakati BABUTALE ananikosea heshima Instagram, mtaani kuna watu wanamsikiliza kama yeye ni rais vile vile. Halafu akaja kumuingiza tena Tale akisema, Tale, I'm sure ushaisikia interview kwenye To The Top Volume 1 track number 2. Unastahili punch kama ile, upo mbali tu, muwe kwenye Pampers siku nikidrop volume 2.
Tale, I'm sure shaiskia interview kwenye To The Top Volume 1 track number 2, una style punch kama ile, upo mbali tu, muwe kwenye pampa siku nikidrop volume 2.
Hapa ni kama ametoa kitisho kwa Tale kwamba volume 2 ikitoka wawe kwenye Pampers, kwa maana ya kwamba atakacho kirap mle kinaweza kawafanya mpaka labda haja kubwa iwatoke au something. Unaona? Kwa hiyo anasema kwamba ni kama amewapa onyo next time, kama amewahifadhi kwamba tutaendelea tena katika hiyo mixtape yake ya volume 2. Verse nyingine amemuaddress Young Lunya. Mwaka kama mmoja uliopita Rapcha alimshirikisha Young Lunya na Lil Dwayne katika ngoma yake inaitwa Unaua Vibe. Like walikuwa close. Sijui kitu gani kimetokea hapa, lakini kamdisi hapa anasema back to Young Lunya or whatever Chidi called you.
Back to Young Lunya or whatever Chidi called you.
Kwamba sasa nakuja kwako Young Lunya ama vyovyote vile Chidi Benz alikuita. Sasa iko hivi, mwaka jana kwenye show fulani hivi kubwa sana Chidi Benz alikuwa na perform. So wakati amemaliza kuperform, watangazaji wale wa media, hizi online media zilikuwa zinamfuata kwa ajili ya interview. Akawa anaongea na nini, na apparently ni kwamba amechoka kupandishwa wa mwisho, kwa sababu watu wanasema yeye akipanda mwanzo basi watu waondoka kwenye show. Kwa siku hiyo aliperform mapema na aliyekuwa anafuata alikuwa nadhani ni Young Lunya. Wakati anamuelezea akawa anasema, unajua mimi nikipanda ukifuata inabidi ukaze kweli kweli. Kwa mfano nimemwacha huyu nani Young Lunya, lakini yeye akasema Young kwenye L hebu weka K. Sasa unaelewa ina sound vipi, kwa sababu sitaki kukitamka hapa kwa sababu ina ukakasi kidogo. Kwa hiyo Young Lunya akawa amemuita Young K, ile katika Lunya toa L weka K, utapata hilo neno alilomuita. So hivi ndivyo ambavyo Rapcha anamuaddress vile vile Young Lunya kwamba back to Young Lunya or whatever Chid called you, au vyovyote vile Chid alikuita. So unaona hiyo ni short kwa Young Lunya. Akaendelea kusema best rap song 2021, you know the truth. Kama kuna love ungekaa kimya ipite tu.
Best rap song 2021, you know the truth. Kama kuna love ungekaa kimya pita tu.
Anazungumzia katika tuzo za muziki Tanzania TMA mwaka jana, Young Lunya na Rapcha walitajwa katika vipengele viwili tofauti, na katika vipengele vyote hivi Young Lunya alishinda. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni Best Hip Hop Song of the Year, wimbo bora wa hip hop wa mwaka, ambapo alitajwa Professor J, Utaniambia Nini, Joh Makini, Swag, Young Lunya Mbuzi, Madam President ya Frida Amani pamoja na Lisa ya Rapcha. Katika hii hapa Young Lunya akashinda na Mbuzi. Kwa hiyo hapa Rapcha anachokisema ni kwamba alistahili yeye kushinda na Lisa na sio Mbuzi ya Young Lunya. Kwa hiyo ndio maana anamwambia hivi kwamba best rap song 2021, you know the truth. Kama kuna love ungekaa kimya ipite tu. Then walitajwa pamoja vile vile kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop wa mwaka, ambapo alikuwa ni Professor J, Young Lunya, Darasa, ye Rapcha pamoja na Nay wa Mitego. Na katika kipengele hiki hapa Young Lunya alishinda vile vile. Kwa hiyo mwaka jana Young Lunya alichukua tuzo ambazo Rapcha alitajwa vile vile kuwania. Ameendelea hapa kwa kusema niliona real face on your F stupid interviews.
Niliona real face on your stupid interviews.
Okay, so hapa anamuongelea Young Lunya kwamba katika mahojiano mbalimbali aliyofanya na media tofauti tofauti aliona kwamba sura yake halisi, kwa sababu kama alimshirikisha kwenye Unaua Vibe then akawa amemshinda katika tuzo hiyo, so alitegemea kuona ushikaji unaendelea, lakini ni kama vile Young Lunya alikuwa like yuko too proud kiasi ambacho Rapcha akahisi kwamba this guy is not my friend. Yani huu ndo ukweli wake, hii ndo sura yake halisi. Labda katika interview, kwa sababu amefanya nyingi, kuna sehemu labda aliulizwa kuhusiana na Rapcha na namna alivyokuwa anaiongea, labda ilionekana kuwa sio vizuri kwa jinsi alivyoiaddress issue hiyo.
All my life I keep it 99 Rasta.
All my life I keep it 99 Rasta. So anaposema kwamba all my life I keep it 99 Rasta, Rapcha mara nyingi sana hutumia 99 katika mistari yake ama katika kujiaddress yeye, ni kwa sababu alizaliwa Septemba 23 mwaka 1999. Vile vile albamu yake inaitwa Wanangu 99. Mara nyingi katika expression ya kwamba I keep it 100, mtu ukisema I keep it 100 maana yake ni kwamba uko real, unafanya kitu ambacho ni cha uhalisia kwa 100%. Kwa hiyo yeye sasa ametwist kidogo kuendana na mwaka wake wa kuzaliwa ambao ni 99. Asemi I keep it 100, yani asema I keep it 99 kutokana na hilo namba 99 ikiwa na maana ya mwaka wake aliozaliwa na ambao amekuwa kiwenzi sana katika mashairi yake. So hapa anasema yeye katika maisha yake yote who keep it 99 Rasta, na kama kuna love hawezi tia like kwenye tweet iliyonidis Rasta.
Kama kuna love always tia like tweet no ni this Rasta.
Sasa hapa amehama kidogo, anakerwa na kitendo ambacho kilitokea, mtu ambaye anamchukulia ni mwanae kwenye tweet ya mtu mmoja aliyemdiss Rapcha, huyo mwanae akawa ameilike ile. So unajua tafsiri ya hivyo ni kwamba mimi kwa mfano nikiona mtu amependa kitu ambacho mimi nimedhalilishwa ama nimetukanwa, basi huyo mtu nitamchukulia kama amefurahi mimi kuaibishwa ama kutukanwa. So hiki ndicho ambacho Rapcha amemaanisha vile vile katika huu mstari. Nilidhani tuko peace mpaka siku kwenye tweet linalonidis nikakuta like ya Dizasta. Sasa hapa amemleta anayemzungumzia. Wamfahamu kwamba Dizasta Vina ni moja kati ya rappers hatari sana hapa nchini Tanzania na wanaheshimika. So anasema kwamba alidhani kwamba wako na amani naye mpaka pale alipoona Dizasta ameilike tweet ambayo inamsema vibaya Rapcha. Kwa hiyo sasa hapo ni kwamba anamchukulia jamaa kama sio mwanae.
Nilidhani tuko peace paka siku kwenye tweet no ni this nikakuta like ya Dizasta.
Well, sijui sasa Dizasta ataichukuliaje hii. Sijui kama Rapcha amechokoza mzinga na yuko tayari kwa kushambuliwa na nyuki, kwa sababu wote tunafahamu uwezo Ama lyrical prowess yake Dizasta, uwezo wa mashairi wake Dizasta ni si wa nchi hii. I don't know what will happen pale Dizasta naye akiamua kusema chochote, au kama itamuingia kwamba okay, kumbe mwana ulimind, basi labda ataimaliza kishikaji. Lakini kama Dizasta naye ataichukulia kama personal na kumind, basi patachimbika. Akaendelea huku anasema shikwa vichwa mpaka akili ikae kwenye kichwa. Kujikomentisha, asante boss, umeinamisha kichwa. Sasa hapa anawasema kina Platform, kina Dayo, kina na wengine ambao katika ile posti ya BABUTALE ambao ndo ameitengenezea vile vile cover ngoma hii, bila shaka anawalenga hao. Halafu akaja kusema kisa tu amekuweka list yake ya wapiga picha. Unajua kwa nini amesema hivyo? Amesema hivi kwa sababu kwenye hii orodha ya BABUTALE yupo Lukamba katika nafasi ya 10. Kwa hiyo kwake anaona kama ni kukosewa heshima kwa hawa wengine kuwekwa kwenye orodha na mtu ambaye ni mpiga picha. Of course Lukamba sasa hivi ameamua kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo kwa wanaofanya muziki kwa mujibu wa Rapcha wanatakiwa wachukulie kama ni kukosewa heshima, watawekwaje kwenye listi moja na mpiga picha ambaye ni Lukamba, alikuwa mpiga picha wa WCB ama na wa Diamond. Na akaendelea, hawatakuheshimu usipojiheshimisha, cheki kichwa.
Tashikwa vichwa mpaka akili ikae kwenye kichwa, kujikomentisha sante bosi umeinamisha kichwa, kisa tu amekweka list yake wapiga picha, hawatakuheshimu usipojiheshimisha, cheki bichwa.
So hii hapo ndio maana halisi ya kile ambacho Rapcha amekirap katika ngoma yake hii mpya ama freestyle yake hii ambayo inaitwa Story Nyingine. Niambie umeonaje by the way. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.